Ni Benjamin Mkapa Stadium, wengi wanapenda kupaita Lupaso. Ni jina adhimu kabisa kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na historia nyingi ama mara zote wakiwa na historia nzuri zaidi katika uwanja wao wa nyumbani. Ni uwanja ambao uliobeba rekodi nyingi za kimichezo hapa nyumbani kwetu Tanzania. Namna gani ambavyo siku hii ya leo adhimu ya Machi 29 ndani ya mwaka huu 2024, wekundu wa Msimbazi Simba kutokea pale Msimbazi wanakuja kuiandika historia nyingine hapa. Pengine inaweza ikawa ni historia kwa mara nyingine kutokana ni mchezo mkubwa zaidi barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Ukubwa wa Al Ahly kutokea kule Misri tunaufahamu, ukubwa wa Simba Sport kutokea hapa nyumbani Tanzania pia tunaufahamu. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Shauku na matamanio ya mashabiki na viongozi wa pande zote mbili tumeweza kuyasikia, maandalizi yao pia tumeweza kuyaona, ikiwa wote wawili wakiwa na matamanio makubwa ya kuvuna ushindi kwa kila mwenzie. Sisi tupo hapa PMTV kukujulisha leo cha kimichezo, ikiwa bado ndo kwanza tunaanza kuangazia mwitikio upoje, mashabiki wamejitokeza kwa namna gani, lakini kipi ambacho tunaweza kukikumbuka katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Simba na Al Ahly hana muda mrefu sana toka kutani. Tunakumbuka ilikuwa ni Oktoba 20 ya mwaka jana 2023 katika michuano ambayo ilikuwa mikubwa zaidi barani Afrika, African Football League, ambapo hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa mlindimo mkali zaidi, nyasi zilizidi kutetemeka mara baada ya Simba Sports kuvuna ushindi wa mabao mawili, lakini pia Al Ahly kuonesha umwamba wake pia kwamba bado yupo na bado anaendeleza ugiant wake namba moja barani Afrika, kusare tena mabao mawili, 2-2 zikatoka hapa. Leo kipi ambacho kitakuja kukijiri hapa? Nje ni mashabiki wengi zaidi ambao wamejitokeza, lakini sisi tupo hapa PMTV kama nilivyoweza kuambia, siko peke yangu, nipo na Lois Swai. Huyu ni miongoni mwa wadau wa kimichezo ambaye tupo naye hapa. Ataniambia kipi ambacho anakikumbuka mara yake ya mwisho zaidi alipokiangalia hili dimba la Benjamin Mkapa akiwaangazia Simba pamoja na Al Ahly. Lois, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umejisikiaje leo unaona wekundu wa Msimbazi wameshamiri hapa, nyekundu na nyeupe ndizo zinazidi kung'aa. Unakumbuka nini zaidi ya kimichezo hapa nyumbani?
Kwanza kumbukumbu nzuri zaidi kwa mnyama Simba Sports Club ni ushindi alioupata akiongoza kundi mbele ya Al Ahly. Mnyama Simba alikuwa kundi moja na Al Ahly, na kumbuka ilikuwa ni mwaka 2019 kama sikosei. Ehe, alikuwa kundi moja na National Al Ahly, lakini National Al Ahly kipindi hicho akiwa ni wa moto kweli kweli, akiwa pia ni bingwa mtetezi wa kombe hilo. Alikuja hapa Benjamin Mkapa, lakini aliambulia kipigo cha goli 1-0. Leo mnyama wa mituni Simba Sports Club anarudi tena hapa hapa machinjioni Lupaso Benjamin Mkapa, anaenda kumenyana na bingwa mtetezi tena kwa mara nyingine wa michuano hii. Oktoba 20, 2023 walikutana hapa. Mchezo ulikuwa ni mashindano mengine ya African Football League. Leo ni mashindano mengine, ni siku nyingine, ni tarehe nyingine, ni mwaka mwingine, michuano mingine, kampeni nyingine kwa mnyama Simba Sports Club raundi hii akisema tunaitaka nusu fainali. Mnyama Simba hajawahi kutu confuse inapokuja kwenye swala la kucheza nyumbani Benjamin Mkapa, hasa anapocheza na timu kubwa. Mechi iliyopita aliibuka na ushindi mnono wa goli 7-0 dhidi ya goli 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Leo anarudi tena akiwa na kumbukumbu nzuri ya kutoka na kwenye michuano hii kuondoka na ushindi mnono wa goli 6-0. Leo anakuja akiwa anatafuta ushindi wa kuipeleka nusu fainali. Kitu pekee anachotakiwa kufanya mnyama ni kujihakikishia anapata ushindi wa angalau goli zaidi ya 2 bila kuruhusu nyavu zao kutikiswa. Hiyo itawapa nafuu atakapoenda kule Cairo Misri, angalau wakienda kule Cairo Misri kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali, ndoto ambayo mashabiki wa soka Tanzania wamekuwa wakiiota kwa muda mrefu, mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa wakiiota kwa muda mrefu. Pengine leo tukaenda kushuhudia mnyama Simba akitanguliza mguu mmoja mbele kwenye hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi na wewe bado hatujui, lakini PMTV tayari tumetia nanga hapa Benjamin Mkapa. Tuko tayari kukuletea matukio yote yatakayojiri kabla na baada ya mchezo huu.
Kauli kubwa ya wekundu wa Msimbazi kama alivyonipitishia Lois Swai ya kwamba mnyama anasema wanaitaka hatua ya nusu fainali. Ni ndoto kubwa kama alivyoweza kukuhakikishia ya kwamba wekundu wa Msimbazi wao shauku na hamu kubwa ni kufika hatua ya nusu fainali. Kipi ambacho kitajiri hapa, ikiwa tayari tunafahamu uwamba wao wakiwa nyumbani, tunafahamu uwamba wao katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nikuhakikishie ya kwamba wanasimba hawajabaki nyuma. Tukiangalia hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni nyekundu na nyeupe. Kama nilivyoweza kukujuza, wekundu wa Msimbazi wameshaanza kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwenda kujihakikishia ya kwamba wanapata sehemu safi kabisa, ikiwa wakiangalia ligi ya mabingwa barani Afrika. Kandanda ni safi kabisa kutokea kwao wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kaina, hii ni PMTV, lakini sisi tunakwambia tabiri na ushinde kupitia PMBet Prime Master. Laiswai naomba anihakikishie ya kwamba yeye akiwa kama mdau wa soka anatumia njia gani zaidi kuongea na wadau wenzie wa soka katika kuhakikisha mpunga unaingia, furaha inabaki pale pale. Loise, kazi kwako ndugu yangu. PMBet anakuambia tabiri na ushinde. Unawaambiaje wadau wa soka wengine ambao hawajui sehemu sahihi ya kupata mpunga, lakini na ofa zile nyingi ambazo zinatolewa kupitia PMBet? Lipi ambalo lipo huko?
Mimi niwaambie tu mashabiki wa soka na wapenzi wa michezo ya kasino kwamba kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, hapo ukienda kucheza mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500 tu unaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda ndinga kali aina ya Toyota Harrier au Nissan X-Trail. La sivyo utapata nafasi ya kuondoka na maokoto ya kutosha, yani fedha taslim. Nafasi ni yako. Nenda sasa kwenye website yetu ya pmbet.co.tz ujiunge kwenye familia ya washindi.
Familia ya kifalme wanaishi kifalme zaidi. Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, hayo ndio magari ambayo yanazidi kutoka huko, ukibashiri kupitia www.pmbet.co.tz. PMBet wanakuambia tabiri na ushinde, ishi kifalme zaidi. Mimi naitwa Kaina. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama PMTV kupitia YouTube channel yetu, lakini pia PMTV TZ kupitia Instagram account yetu. Huko sisi tunakwambia ni wewe tu ushinde kuyapata yale yote ya kimichezo na taarifa zote ambazo tunakusogezea kwa mapema na kwa wepesi zaidi. Salia nasi mwanzo hadi mwisho.